Wabunge wanachama wa kamati ya uwekezaji bungeni wanadai kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la kusimamia viwanja vya ndege ni afisa mkuu na meneja wa benki za NIC na CBA ambazo zinalidai shirika la ndege la Kenya Airways shilingi bilioni 5. Haya ni yaliibuka wakati ikiarifiwa kwamba kati ya ndege 28 zinazotumiwa na Kenya Airways, tatu peke yake ndizo zinamilikiwa na shirika hilo. Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Stephen Letoo. Bila shaka ni ripoti ya kuwashangaza wengi tu kufahamu kwamba ndege nyingi tu 28 ambazo zinamilikiwa ama ziko chini ya Kenya Airways ama KQ ukipenda, tatu peke yake ndio zinamilikiwa na kampuni hiyo kirasmi, nyingine zinatumika tu. Sasa hawa wamiliki wengine ni kina nani?
Naam, hilo ndilo kitendawili ambacho kamati ya uwekezaji katika bunge la kitaifa inaongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir imekuwa ikijaribu kutegua. Manake hii leo walikuwa wameialika shirika la KAA kuja kuelezea jinsi wamekuwa wakitumia fedha zao za mwaka wa 2014, 2015 na hata za 2017, 2018. Lakini kuna masuala ambayo yamekuwa yakitokota ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta, na ni masuala ambalo kamati hiyo iliweza kuyavalia njuga asubuhi ya leo na kuuliza wasimamizi wa KAA kuhusu hatma ya ndoa yao ya KAA pamoja na Kenya Airways. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo yamekuwa yakijaribu kuibuka, masuala ambayo wabunge wamekuwa wakionekana wakiwa na mshtuko ni kwamba wamekuwa wakitizama, ama kuna mbunge mmoja wa Nandi Hills ambaye alikuja akadai kwamba kumekuwa na ama kuna meneja ama anayesimamia bodi ya KAA basi ni mmoja anayesimamia benki mbalimbali ambayo pia zinahitaji kuja pamoja. Lakini haya ni masuala ambayo tunaweza kupata mwenyekiti wa kamati hiyo Bwana Abdulswamad Nassir aje tu atuelezee ni kamati hii imefikia wapi sasa kuhusiana na swala hilo. Karibu sana Bwana Abdulswamad. Kwa hivyo hem tueleze, je, kufikia sasa kamati yako imesikiza nini hadi kufikia sasa kuhusiana na swala la KAA na JKIA?
Ile issue umeweza kuizungumzia pale mbeleni ni kuwa mwenyekiti wa bodi ya Kenya Airport Authority, mwenyekiti wa bodi ndiye ni msimamizi wa benki mbili, NIC na ile nyingine ambayo kwamba zinajaribu kuwa ni benki moja, na benki hizo zinadai Kenya Airways. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwa hiyo benki kwanza wanajua ya kwa hakuna njia ya kupata fedha zao bilioni 5 kutoka kwa Kenya Airways, isipokuwa njia muafaka ni Kenya Airways iweze kuchukua Kenya Airport Authority. Pili, katika deni ambalo Kenya Airways liko nalo ni bilioni 3.5 ambayo inafaa kuilipa Kenya Airport Authority. Kenya Airport Authority inatengeza takriban bilioni 9 kwa faida kupitia JKIA airport moja. Hasa na huku wa Kenya kila mwaka tunapeana pesa ili Kenya Airways iweze kuendelea. Kenya Airways ushirika wake si 100% ni ya Wakenya. Kuna KLM ndani na kuna wawekezaji wa kibinafsi ndani yake. Sasa swala tunauliza ni zile pesa tunazozitoa, je, wale wenzetu wawekezaji wa kibinafsi, je, wale wenzetu KLM na wao pia wanatoa fedha ile ile? Kwa sababu mpaka sasa haijawahi kuwa audited na Auditor General. So tunachukua jukumu hili kama Public Investment Committee kusema ya kwa sasa ni lazima. Na pili, tumeiangalia katika kwa ujuujuu tu, ukiangalia vile iko hii hali vile ilivyo, ni kwa panaonekana hapana usalama.
Na je, imebainika kwamba kati ya ndege 28 ambazo zinamilikiwa na KQ ni tatu peke yake ndizo zinamilikiwa rasmi na KQ. Je, ndege hizo nyinginezo zinamilikiwa na nani?
Ndege nyingine ni za kukodi. Tumewaandikia Kenya Airways waweze kutuelezea ni nani hao wengine ambao kwamba wanaikodishia, wanakodi kwa nani hizo ndege nyingine.
Na hivyo swali langu la mwisho, je, kamati hii inatarajiwa kutoa ripoti yake ama mapendekezo yake ifikapo siku gani?
Tunajaribu tuweze kumaliza Alhamisi hii tuweze kuelezea na tupate guidance ya speaker Ikimalizika Alhamisi, kwa sababu Alhamisi tumesema kwa tutaanza mapema zaidi, tukutane na management, baada ya management tukutane na board yenyewe, ili tukiwa tunaweza kumaliza na tuweze kujua, hata ikiwa itabidi tuweze kuwaita na Kenya Airways wao wenyewe waje siku ya Ijumaa, hata kama ni Jumatatu asubuhi, tuweze kumaliza na kutoa ripoti yetu.
Naam, asante. Ni dhahiri kwamba kamati hii ya uwekezaji katika bunge la kitaifa lipo tayari kupaa angani kuhakikisha kwamba wametegua kitendawili hiki ambacho Wakenya wanaweza kuisubiri. Lakini mbali na hayo zaidi, Nimrod, ni kwamba kumekuwa na kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya ardhi ambayo iliweza kukutana na maafisa kutoka tume ya NLC wakiweza kuelezea masuala kadhaa ikiwemo ya bajeti ya mwaka wa 2019 2020 na vile vile chaguzi za kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya seneti ya uhasibu ambapo seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti kwa muhula wa pili, naye seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi akishikilia nafasi yake ya pili ya kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Kwa hivyo kutoka hapa bungeni pia tunaendelea kuzidi kutafuta mengi zaidi, na tutakapokuwa pia alasiri ya leo bunge la seneti litakuwa linajadili ripoti ya mahindi ama ambayo ilikuwa ikiweza kutatuliwa ama ambayo ilikuwa ikiweza kuendeshwa na seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Margaret Kamar pamoja na seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Ripoti hiyo ipo tayari na itawasilishwa katika bunge la seneti alasiri ya leo, na tutaweza kujua ripoti hiyo inasema nini, imeweza kupendekeza masuala gani kuweza kuimarisha kilimo cha mahindi.